Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi nikwambie tu achana na trending ambayo inaendelea sasa hivi ya mzee Magoma, achana na trending ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na sakata hilo la Yanga. Si tuko hapa tunajadili kile ambacho kinatuzunguka kwenye anga la kimichezo, hususan tunajua Simba na Yanga wamegawana njia. Yanga yuko Afrika Kusini, Simba yuko pale nchini Misri, lakini Azam FC yeye yuko pale nchini Morocco. Mambo yanaendaje huko? Tunaziona wapi timu hizi? Lakini kubwa zaidi imetoka ile ratiba rasmi ya Ngao ya Jamii. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini BOIBOI Mkali, yeye atatupitisha kwenye kile ambacho anachokiona kwenye kile ambacho kinachoendelea kwenye anga hizo za kimichezo. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp nyuma ya kamera. Hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, inakuwaje?
Ah, salama vipi?
Uko vizuri?
Kama kaa, I'm good.
Bwana, jioni za Ndondo Cup tuko maeneo ya Kinesi hapa kuja kushuhudia mpira wa mchangani jinsi unavyokuwa mpira wa mchangani, vijana wanavyopambania ndoto zao. Huwa unapenda sana mara nyingi kuja maeneo kama haya?
Yeah, napenda hizi sio mechi za mchangani. Yaani tuzitoe kwenye, unajua mtu akizungumzia mechi za mchangani nafikiri labda ni mechi za kiuni. Hizi ni mechi ambazo zinatengeneza msingi wa First Division League, Second Division League, NBC Championship League na Premier League, NBC Premier League. Ndio zinatengeneza msingi kwa kitu gani? Hizi mechi ndio wachezaji wanapata platform ya kupata experience ya kucheza michezo migumu na mikubwa. Tunajua level ya nchi zetu kidogo hakunaga club zenye academy, ule mwendelezo hakuna, lakini kuna nafasi ya watu kupata platform kupitia Ndondo Cup. So huku pia kuna mazingira rafiki kwa wachezaji wadogo kukutana na wachezaji wakubwa, kwa sababu kwenye kanuni za Ndondo Cup zinaruhusu wachezaji wa Premier League watano, lakini na wengine ambao wanashiriki First Division League, Second Division League na Championship League wote. Kwa hiyo ukija huku unakuta mastaa. Kwa mfano hapa nimemwona Rashid Juma, nimeona Alpha Nolo anacheza KVZ, nimeona mchezaji wa zamani wa Pamba Yakubu Kibiga, nimemwona pia mchezaji wa Transit Camp yuko hapa Idi Mbaga amecheza Yanga, au ni experience player wanaenda kucheza. Nimeona pia mtoto wa Peter Manyika Junior yuko ndani ya kikosi cha Mabibo. Kwa hiyo kuna vijana wengine ambao hawajai kukutana na squad kama hiyo, kwa hiyo hapa ndo wanapata nafasi. Nimeona pia kuna kijana anatokea Keko anaitwa Pogba, ni kijana mdogo anaanza kupata experience kupitia kaka zake. Kwa hiyo hii ni platform kubwa, sio mechi za mchangani. Hizi ndio mechi ambazo zinatengeneza uzoefu kwa wachezaji kuja kucheza ligi kuu. Kina Edwin Balwa mnaona hapa amesha kuchukua mchezo wa Ndondo Cup 2020 akiwa na kikosi cha Toroli Combine, lakini huko ndo kapata hiyo nguvu ya kucheza katika mechi ambazo zina ushindani, kwa sababu hizi ni mashindano ambayo yanakutanisha timu kutokea mtaani. Kwa hiyo kunakuwa kuna mwamko mkubwa kufuatia na zina pressure. Kwa hiyo ukiwa na confidence ya kuweza kuperform vizuri katika mechi hizi, basi hata kucheza Premier League kwako inakuwa ni rahisi, kwa sababu pressure ambayo unaipata kwenye Ndondo Cup ni pressure ambayo inakutengenezea kuwa na hali ya kujiamini kwenye mechi kubwa kama za ligi kuu.
Bwana, nishuhudia pamoja kati ya mechi jana, kitu kama sio jana juzi, Ramadhani Kabwili nilimuona yeye akionekana kwenye michuano kama hii baada ya kuachana na Rayon Sports, amekuja kuibukia kwenye michuano hii ya Ndondo Cup. Ni sahihi kwa mchezaji mwenye experience kubwa kama yule ambaye amepita kwenye klabu kubwa kama hizo, mfano Rayon Sports na Young Africans, kuibukia kwenye maeneo kama haya?
Kwa sababu haya mashindano wanacheza wachezaji wakubwa, sio leo tumemwona Christian Zigah mchezaji wa zamani wa kosi ya biashara na Dodoma ni mchezaji wa kigeni. Sheikh Muna Bernard Morrison anashiriki, Obrey Chirwa Chola anashiriki. Kwa hiyo sio mashindano ya kawaida na watu wanalipwa pesa ambazo wanazozihitaji. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi wachezaji kama kina Chimbwanga wana experience, wametoa ubingwa na vifundo. Pesa ambayo wanaipata huku kwa siku, mchezaji mwenye kima cha chini ambaye anapokea kwenye mashindano ya Ndondo Cup nakuta ni 100,000. Kwa siku mchezaji ambaye ana experience ya mashindano mkubwa 200,000, 300,000. Hii inaonyesha, yani hii ndio sehemu ambayo inaonyesha kwamba unapokuwa mchezaji kwenye ligi kuu, umeelewa, ile thamani yako ambayo unaipata kule, hata mtaa pia unaweza ukatengeneza hiyo thamani. Sasa hebu pigia hesabu kikosi kama cha Mabibo Market, bajeti yao kwa mechi moja ni zaidi ya milioni 2, na wana wachezaji wakubwa wanaweza kulipa ile posho ambayo mchezaji akiwa katika klabu yake ya ligi kuu hawezi kuipata. Klabu gani inolipa posho kwa siku 200,000 hapa Tanzania?
Hakuna, lakini watu wanapokea hapa, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa, sio kwamba ni sehemu ya kujibeza, lakini pia hii ndio sehemu ya kuboresha kiwango chako. Hapa kuna makocha wengi unawaona ambao sasa hivi wamepata nafasi ya kufundisha ligi kuu. So unajua msimu unaenda kuanza. Wanakuja kina Mbwana Makata hapa, kujaga kina Fred Felix Minziro, si ndio? Wanakuja kuna wanaona wachezaji kupitia huku. Kwa mfano nikumbushe mzee kama kina Ali Mtoni Sonso marehemu, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amecheza mpaka michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa Tanzania, lakini jicho la Suleiman Matola alimuona huko, kina Jimmy Shoji Mwaisandola walionekana huku, wakina Saliboko Darweshi walionekana huku. Kwa hiyo hii ni platform pia ya mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka, anataka kuonyesha watu kama amerudi. Hakuna hizo mechi za kirafiki ambazo zinaweza kumpa fursa. Michuano Ndondo Cup ndio sehemu pekee ya kuweza kutengeneza kiwango chake kuwa bora na watu wamuone. Ramadhani Kabwili amecheza. Kwa maana yake ni kwamba klabu nyingi sasa zinaanza kumtazama, muda mrefu hajacheza mechi za ushindani za ligi. Mtu amtazama, kumbe kiwango cha Ramadhani Kabwili kiko vizuri, anapata nafasi ya kurejea katika ligi kuu ama katika zile klabu ambazo ni shindani katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Bwana, hapa siku mbili hizi tumeshuhudia sakata la Young Africans na mzee Magoma kuhusiana na uongozi na mambo mengine kadha wa kadha yanaendelea kwenye klabu hiyo. Baada ya sakata lile, Young Africans wamesafiri jana kuelekea nchini South Africa kwenye michuano ya Mpumalanga. Na moja kati ya klabu kubwa ambazo watacheza nazo ni Augsburg ndani yake akiwemo, ukiachilia mbali Kaizer Chiefs. Unaitazama wapi Young Africans ambao misimu mitatu imeweka kambi Avic Town na kuweza kuchukua mataji mara tatu mfululizo, na safari hii tour inaanzia pale South Africa tena kwenye michuano mipya, lakini pia wanaenda kukutana na timu ambayo ina experience kubwa kwenye ligi kubwa, klabu kama Augsburg. Kwanza unaiangalia wapi Young Africans kwenye kujiandaa kwenye msimu ujao?
Kwanza ni jambo kubwa kwa klabu kama Young Africans kutoka kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye msimu na kufanya tour. Tour unajua ni matembezi, unajua eh? Na huwezi kufanya tour kama hujapata mialiko. Yaani huwezi kusema eti Yanga leo aenda zake Uingereza, anatumia anaenda kufanya nini sasa? Kwa lazima apate mialiko na klabu, kwa sababu klabu nyingi duniani mida kama hizi zinatokaga nje ya nchi ambayo wamezoea. Sasa ili upate nafasi ya kutembelea katika nchi husika na klabu mwenyeji ukamkuta, maana yake umealikwa. So Young Africans amealikwa kule, ana mashindano atacheza aina mbili, kuna yale ya Toyota na mengineyo. Kwa Yanga kwenye mafanikio makubwa kwamba Yanga ametoka kwenye maandalizi ya pre-season ndani ya msimu nyumbani kwake, sasa hivi anapata mialiko tofauti. Na si mialiko tu hii, kulikuwa kuna mialiko mikubwa tuliambizana huko, kuna mialiko mingine ilitokea nchini Urusi, lakini kwa bahati mbaya mazingira ambayo yako ikawa ni ngumu kutokana na muda ambao wako nao. Kwanza kitu kimoja, Young Africa ni kubwa ndani ya Afrika kuliko Augsburg. Hiyo fahamu, yani Young Africa ni klabu kubwa ndani ya Afrika kuliko Augsburg. Mataji ambayo ameyachukua Augsburg akiwa Ujerumani na Young Africa, Young Africa na mataji mengi, si ndio? Ukiweza kuwajumlisha kidunia. Lakini ndani ya Afrika Yanga ni kubwa kuliko Augsburg. Ndio maana katika mapokezi ya Young Africans na Augsburg amefika siku moja. Lakini je, pale mapokezi ya wale ambao wameenda kuwapokea, nani kamfunika mwenzake kati ya Young Africans na Augsburg? Augsburg wameishangaa Young Africans, ndio wameanza kuifuatilia, na Young Africans ndio imepelekea Augsburg kuanza kupata followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu kutoka Afrika ndio wanaanza kuifuatilia Augsburg ina wachezaji wa aina gani, inashika nafasi ipi. Augsburg amepitwa na Young Africans kwenye followers wa Instagram, Twitter, kufuatiliwa zaidi YouTube, amepitwa na Young Africans. Kwa ndani ya Afrika kwanza Yanga ni kubwa kuliko Augsburg, hilo tutakuwa tukubali. Lakini ukienda kwa kidunia sasa, Augsburg ni kubwa kuanzia masuala financial, miundombinu, yani vitu vingi, ni klabu kubwa. Lakini ndani ya Afrika Young Africans ni klabu kubwa. Lakini mafanikio ambayo Young Africans anayapata kucheza na Augsburg, cha kwanza ni kutengeneza mahusiano, kwamba Augsburg haifahamu Yanga, Yanga inafahamu Augsburg. Kuanzia sasa hivi ya Augsburg atamfahamu Yanga, maanake ameshamfahamu kwamba atacheza naye, lakini pia atafahamu hii klabu ina wachezaji wa namna gani. Na akiangalia katika historia ni klabu ambayo haijawahi kufika hata hatua nusu finali, finali ya klabu bingwa ni shirikisho tu juzi hapa ndo wamefika. Kwa hiyo anaenda kuwafahamu wachezaji ambao ni faida kwa klabu ya Young Africans. Na tunavyojua uongozi wa klabu ya Young Africans ni uongozi smart. Umetengeneza mahusiano mazuri na Paris Saint-Germain. Tumeweza kumuona ile Ashraf Hakimi Foundation imekuja kufanyika Tanzania na tumenufaika hiyo. Ametembea, amekutana na vivutio vizuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Amepata nafasi ya kuweza kusaidia watu wenye uhitaji kupitia Young Africans, kupitia Engineer Hersi Said kama mwenyekiti wa moja ya vilabu Barani Afrika. Ametumia hiyo platform. Sasa ana platform ya ukaribu kabisa ya Augsburg. Kwa hiyo tunajua Young Africans atafaidika kutengeneza mahusiano na inawezekana ikawa ni faida mbele zaidi, kwa sababu huenda baadaye vijana wanaokuzwa na Academy Young Africans wanaweza kupata nafasi. Na tunajua sasa hivi kanuni za CAF na TFF ziko makini kuhakikisha klabu zote zinakuwa na timu za vijana ambazo ni endelevu, zinakuwa na timu za vijana za umri wa miaka 20 na chini ya umri wa miaka 17, na ligi zinachezwa sasa hivi. Kila timu ambayo ipo ligi kuu inatakiwa iwe na timu ya vijana ya umri wa miaka 17 na 20, na ligi zinachezwa na timu za wanawake. Kwa hiyo kwenye hayo mahusiano ndio anaweza akapelekea mazingira ya faida mbeleni kinchi na klabu ya Young Africans. Leo tunamzungumzia Aisha Masaka, amesajiliwa na Brighton Hove Albion. Wakati anaondoka anaenda kule, watu walalamika kwa nini mchezaji huyu amefanyiwa hajauzwa na Yanga ikapata faida. Kumefanyika mazungumzo ya kwenda, watu wakalaumu, lakini leo faida ambayo tunaiona kwa Aisha Masaka na taifa la Tanzania, yuko zake Brighton. Kama Yanga ing'ang'ania pesa ingekuwaje? Ingewezekana mchezaji asingeenda leo, angekuwa Yanga Princess, angepata platform. Kwa Yanga anaenda kufaidika kwa sababu kutengeneza mahusiano na klabu kubwa ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani. Yanga anaenda kutengeneza historia kwa sababu wakiifunga Augsburg katika mchezo inaingia kwenye rekodi ya Yanga. Leo tunazungumza masuala ya katiba ni ya miaka hiyo, lakini rekodi zipo, umeelewa? Kwa hiyo Yanga inaingia katika rekodi ambayo Augsburg inaingia katika rekodi, lakini pia Yanga inaendelea kukua kwa sababu kupata nafasi ya kualikwa katika hayo mashindano, maana yake umeonekana una kiwango bora, maana yake unaonekana una watu ambao ni smart katika uongozi, maana yake unaonekana unaweza kutoa challenge na klabu kama za Kaizer Chiefs, klabu kama za Augsburg, klabu kama za Mamelodi Sundowns.
Okay.
Yeah.
Bwana, tumemwona Jean Baleke uwanja wa Julius Kambarage Nyerere jana akiungana na Young Africans kuelekea pale nchini Afrika Kusini. Lakini msemaji wa Yanga Ally Kamwe alikataa kata kata, sio Baleke yule bwana. Baleke wote tunamjua na tumemuona jana akiungana na kikosi cha Yanga. Ni kama tayari ameshamalizana na Young Africans hivi kuungana na kina Prince Dube pale mbele. Unafikiri Baleke ana msaada ule ambao Yanga anauhitaji katika eneo la ushambuliaji?
Young Africans kapita mtu aitwa Yacouba Songne, kapita mtu aitwa Carlinhos, kapita Yipi Amien, umeelewa, katika kikosi, si ndio? Na washambuliaji wengine wote. Baleke kapita Simba, alikuwa kwa mkopo muda mchache tu, amefanya makubwa. Nani leo atakuwa anauliza tu kama Baleke ana msaada gani ndani ya kikosi cha Young Africans? Kweli kwa striker kama Jean Baleke, klabu gani hapa Tanzania itamani kuwa na Jean Baleke? I think hata kumfanikisha kumfikia kama kweli amesign ama yuko majaribio ndani ya klabu ya Young Africans ama wanampima mwangalie kiwango chake kiko vipi. Wamefanikiwa Yanga kumshawishi kwanza. Hilo ni jambo kubwa. Kwa sababu Baleke ni aina ya striker ambao Tanzania inawahitaji. Baleke kabla hajaondoka kwenda nchi nyingine kule kaskazini, Baleke alikuwa anakimbizana na Aziz Ki kwenye ufungaji bora. Na hata leo ukienda kukaa kuangalia kwenye chati ya wafungaji bora wa msimu mwaka 24 23, unamwona Baleke bado yupo kwenye chati ya watu ambao wana mabao mengi. Amecheza tu msimu, nusu msimu, ameingia Simba ikiwa nusu msimu alifunga mabao mengi baada ya yule mshambuliaji Moses Phiri kupata maumivu, akafunga mabao mengi. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye watu wanatakiwa mbeze. Kwanza sisi tufurahie kama taifa la Tanzania kupata kuwavuna wachezaji bora. Unajua katika kitu watu ambacho wakifahamu, ili ligi yenu ishike nafasi za juu kama tunavyoona namba 5, sasa hivi tuko namba 6 katika ligi bora. Amwangalii performance bora tu katika michuano ya kimataifa kama mnafika robo finali, inaangaliwa ligi yenu ushawishi wake na inafuatiliwaje na watu. Unajua Tanzania ndio taifa pekee sasa hivi ambao linazungumzia ligi yake tu. Ukienda kaskazini watazungumza usajili wa Manchester United, ukienda magharibi watazungumza usajili wa Kylian Mbappe, wanadumkia. Lakini most radio, television zote sasa hivi Tanzania zinafanya stories za local, ambayo hiyo kidunia ni ngumu sana. Yaani kwamba Spain wazungumzie ligi yao tu. Sasa hivi yani watu wazungumzia usajili wa Mashujaa, watu wazungumzia usajili wa Pamba, watu wazungumzia usajili wa Young Africans, watu wazungumzia usajili wa Simba, watu wazungumzia usajili wa Azam, watu wazungumzia Chama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Brother, ukienda nchi nyingine huwezi kukuta. Kuna moja kati ya ripota anaitwa Fabrizio. Huyu anatrendisha stories za wapi? Za Europe, si ndio? Lakini siku moja akija kujua kama Tanzania ni noma, utaona. Kuna yule jamaa ana trend Twitter anaitwa Mick. Afrika anafanya story gani nyingi ambazo zinaenda za Tanzania. Na jamaa anafuatiliwa na watu wengi hapa Afrika na alianza kuripoti vitu kutokea nje ya Tanzania, lakini toka alivyoanza kufanya vitu vya Tanzania vinakwenda. Kwa sisi ligi yetu kitaka kuona iko mbali, Na inafanikiwa zaidi, lazima upate nafasi ya kuwavuna wachezaji bora. Jean Baleke alikataa kucheza TP Mazembe, kaenda Simba, na bado ni mchezaji wa TP Mazembe, ana mkataba, si ndio manake anaenda Yanga. Manake Yanga ipo kwenye ushindani na hizo klabu kubwa, ametoka katika klabu kubwa pia. Ili ligi yenu iwe bora, kuonekana ni ligi bora zile, lazima pia uwe na uwezo wa kuvuna wachezaji bora ndani ya ligi yako. Jean Baleke ni mchezaji bora, amefanya kila kitu. Kwa Young Africans watafaidika kwa sababu piga hesabu, Young Africans wameenda kucheza na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ndani ya Tanzania tuko naiona Yanga ina kikosi kipana, lakini yao walivyopata injury, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, tatizo likaonekana kama kuna matatizo ndani ya kikosi. Sasa leo ameongezeka Jean Baleke, ameongezeka Prince Dube, ameongezeka yule mchezaji kutoka Singida, si ndio? Ameongezeka Chama. Je, utakuwa na wasiwasi kama Pacome ataumia? Utakuwa na wasiwasi kama Aziz Ki ataumia? Utakuwa na wasiwasi kama Kennedy Musonda yuko chini ya kiwango ama Mzize? Maanake unajua una silaha nyingine ambazo unaweza kupata mafanikio hiyo. Kwa hiyo ili utoe ubingwa wa Afrika, maanake malengo ya Young Africans sio kucheza nusu finali, malengo yao ni kutoa ubingwa wa Afrika. Ili utoe ubingwa wa Afrika bila bahati, maanake lazima utengeneze kikosi bora. Young Africans alifika shirikisho ambayo ilikuwa target yao, kwa maana unaweza kuihusisha kwenye soka ni kama wana timu lakini walikuwa ni bahati. Kwa maanake maandalizi ambayo unayaona kuwa na kina Jean Baleke na wengineo ni maandalizi ya kutoa ubingwa wa Afrika. Leo unazungumzia National Al Ahly ina wachezaji wangapi kwenye eneo la ushambuliaji? Wako kina Pestau, wako kina Majid Shafsa, Afsa, wapo kuna ule mshambuliaji mwingine amemsajili kutokea Palestina, kuna ule mshambuliaji kutoka Ulaya yuko pale, si ndio? Wana wachezaji lukuki katika kikosi chao, ndio maana wanatawala soka la Afrika. Sasa huwezi kutawala soka la Afrika kama kila siku unatoa silaha unaingiza silaha mpya, haiwezekani. Ndio maana Young Africans mfuko wao hauwezi kwenda kuzoa wachezaji National Al Ahly, labda Esperance de Tunis, labda Wydad Athletic Club, lakini unaweza kuchukua wachezaji bora katika ligi yako, unaweza kuchukua wachezaji bora kutoka pembezoni mwa nchi yako. Ndio wao unaona kina Baleke ambao wanatokea Kongo. Kikosi cha TP Mazembe kilikuwa kinatoa ubingwa, lakini wachezaji wake wengi ambao wanatokea ukanda wa kwetu kwao na magharibi, hakuna wachezaji kutokea kaskazini, lakini waliweza kutoa ubingwa na wana mataji matano ya Champions League barani Afrika. Kwa hiyo Young Africans wakifanya kiwekeza ili kutafuta yale mafanikio makubwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kupata mafanikio makubwa kutoa ubingwa. Skebei una Mzize tu peke yake, una Musonda. Lazima uwe na kikosi kipana ambacho kinaweza kukupa matokeo. Na hii tuwasifu Yanga, tusione kama ni waroho. Tuwasifu Yanga kwa sababu walikwama kwenda katika hatua nusu finali kwa sababu ya kikosi chao kilikuwa sio kikubwa cha kuweza kuleta ushindani dhidi ya Mamelodi endapo kinapopata matatizo ya majeraha. Ndio maana wanataka kutanua wigo wa kikosi kwamba chochote kinachotokea manake lazima tukapambane. Ndio maana nchi yote inaenda kupigana vita, Jeshi la Wananchi Tanzania utawaona, JKT pia utawaona, utaona Mgambo, utawaona pia FFU, polisi wa kawaida wote utawaona. Lakini sasa hivi nani analinda nchi kwenye mipaka? Ni jeshi. Lakini mkienda vitani mnatumia watu wote kuhakikisha mpaka wananchi. Vita vya Kagera tunakumbuka wananchi walitolewa mtaani wakapata training za muda mchache za kushika risasi, tuweze tukapambania taifa. So Yanga wanatengeneza mazingira kuipambania klabu ambayo itatengeneza mazingira ya taifa letu la Tanzania kuheshimika.
Zamani walikuwa wanasema kwamba ili Simba au Yanga awe vizuri basi mmoja lazima aporomoke kiuchumi ili afanye vibaya kwenye usajili. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana, wote wana misuli ya kifedha, wote wana misuli ya kusajili wachezaji wazuri. Ni kipi Young Africans anavizidi vilabu vingine vyote, na ninaweza nikasema ni mfano mzuri wa vilabu vingine vyote kumuiga Young Africans kwa kila alichokifanya kwa muda wa huu muda mchache ambao engineer amekaa madarakani?
Ni mipango. Ya, mipango thabiti ndo inakutofautisha na clubs nyingine. Kwanza utofauti na club nyingine, na umezungumzia swala la kipindi kile panda shuka zile. Sasa hivi kwa nini club zote zinaonekana uchumi wao unafanana? Uwekezaji. Simba na uwekezaji, Yanga na uwekezaji. Zamani ulikuwa ni udhamini na ufadhili. Sasa udhamini na ufadhili, mtu akiamua kususa, mkataba wako ni wa miaka 2, umekwisha. Nilichokipata nilichokuwa nakihitaji nimekipata, sijakipata najiweka pembeni. Mtu anayefadhili ni mtu ambaye anatoa pesa bila mikataba rasmi. Kwa je, siku akiamua ndio hivyo. Kwa sasa hivi klabu zetu zimeingiwa na vijana ambao ni wasomi kwenye uongozi. Kwa hiyo vijana wenye usomi wana mawazo mapana. Hayo mawazo mapana ndio yameweza kutengeneza mazingira ya hizi klabu zetu kuendana kiuchumi, kwa sababu thamani ya hizi klabu zinafanana mwanzoni, lakini sasa hivi zitaenda kupishana kutokana na mafanikio na uwekezaji na utajiri ambao watakuwa wanauvuna.
Nyuma tuko naambiwa klabu zinaingiza hasara kila siku, lakini mapato na matumizi ya juzi achana ya jana ambayo itajwa na Yanga walipata faida. Haya ndo ameingia hasara. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaviona vinaanza kubadilika zamani, lakini kwenye mapato na matumizi zamani kila siku zilikuwa ni hasara kwa wadhamini na watu ambao wanawekeza, lakini sasa hivi faida zimeanza fanyaje? Zimeanza kupatikana. Kwa hiyo utofauti ni kwamba mpango ni kitu gani? Klabu ya Simba inasemaga mpango wao ni kufika hatua nusu finali. Yanga sasa hivi mpango wao ni kwenda kufika finali. Si unaona tofauti hapo? Kwa hiyo mpango na malengo ikisha kutofautiana ndio unaanza kupima uzito. Na ndio maana Simba msimu amesajili timu mpya, Yanga ameendeleza timu. Unaweza kuona hapo mipango iko. Kwa hiyo hapo ndio unaweza kusema huyu amemzidini. Mpango na malengo yako. Kwa hiyo ukiwa na mpango kwanza na malengo ndio utajua ufanye nini ndani ya klabu yako.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nimalize baada ya kuliona ili sakata la Yanga na mzee Magoma, una kipi cha kumshauri mzee Magoma?
Mi kitambo nifanya kazi Radio Free Africa na RFA, Radio Free Africa sorry, na Star TV, ambapo mwe ndani kwetu kuna Kiss FM pia ya faza yetu Diallo. Tushafanya naye. Hawa watu wapo wengi. Umeelewa? Hawa watu wapo wengi, katiba zinafahamika, wanahoja kutokana na katiba, wanahoja kwa upande kama mashabiki na wanachama, lakini wawache vijana waziendeshe timu. Faida inaonekana haionekani kwa club. Kwa sababu kuna siku nilimsikia anasema haiwezekani mdhamini huyo huyo jezi anapata hela nyingi. Maana ni kwamba hata mikataba ambayo anaingia na wadhamini bado hajaifahamu. Mkataba wa GSM na Young Africans sio tu kutengeneza na kuuza jezi. Ndani ya mikataba ile, kwa nini GSM anaonekana ana manage vitu vingi kuliko hata mdhamini mkuu ambaye ni SportPesa? Kuna kitu kinaitwaje unajua? GSM aliingia mkataba na Young Africans kwenye mgawanyo wa wale mapato. Ndio maana unaona kama Yanga anaonekana kama inapata hela ndogo kwa vichwa vya kawaida. Hiyo hela ndogo ambayo unasema zamani kwa ipatikani kabisa, jezi kwa zinauzwa tu na watu binafsi. Wale GSM waliingia mkataba ya watachukua kitengo cha kununua wachezaji kwa pesa yao na kulipa mishahara. Lakini pia timu itakuwa inahudumiwa kambi na GSM kwenye ule ule mkataba wao wa nini? Wa jezi. Ndio maana Yanga inaonekana inapata hiyo pesa ambayo mzee wetu Magoma anaonekana ni pesa ndogo, lakini kuna hiyo mikataba. Sasa yeye mwenyewe haijui, ndio maana anazungumza hicho kitu. Kuna mkataba wa usajili na mishahara ya wachezaji ndani ya hizo hizo jezi. Kuna mkataba wa kambi ambayo Yanga wanawekwa na safari zote zinalipiwa na nani? Na GSM, sio mdhamini mkuu, sio Yanga. Yaani ule hela haitoki kwenye upande wa Young Africans, kwenye ile hela 1000 sio ngapi ambayo inatawanyika. Kwa hiyo umeelewa hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia inahitajika kwanza hajue vitu vingi ili aweze kujua. Mimi sipendi watu wamchukie mzee wa watu, napenda watu amechallenge vitu ambavyo vya kisiasa kwenye mpira vipo. Kuna watu wengi walikuwa wanampinga Mo kipindi cha nyuma, kampeni zilikuwa zinapigwa. Unajua kuna hiki kizazi cha umri wa miaka 2000 kana wafahamu, si ambao ni wakongwe kwenye game. Hizo ni siasa za mpira zipo. Lakini tuzikemee kwa sababu zinaweza zikapelekea mambo ya tofauti. Hawa watu walikuwa wanakujaga tu zamani, kipindi hicho klabu hazina mikataba na wafadhili na wadhamini, walikuwa wanasusa. Lakini leo ni ngumu, GSM hawezi kususa, ana contract imesimama, ana mabenki pale hapo ameshatoa hela zake. Wana hadi mikataba watu wanakopesha simu kama hizo ambazo wameingia na Young Africans, ukiwa na kadi tu na unaweza kukopa. Sasa kweli mikataba inaweza kuvunjika kwa sababu ya mzee Magoma? Haiwezekani. Kwa hiyo mzee Magoma ni mtu ambaye nafikiri ana hoja ya msingi kikatiba, lakini aache vijana waweze kufanya kazi. Lakini pia ushauri wangu mwingine kwa mzee Magoma, aache kwanza kugusa mambo binafsi. Ally Kamwe awe Yanga asiwe Yanga, yule ameajiriwa, kitengo chake ni cha ajira.
Na ajira na ulitangaza ajira.
Yule ni ameajiriwa na watu wengi walipeleka. Rafiki yako blaza yako Jumaa sasa alipeleka naye maombi. Kile ni kitengo cha ajira, awe Simba au Yanga, anachotakiwa ni taarifa zinazopewa apewe na Simba, anapewa na Yanga kwenye kuzisemea. Amesema tena Simon Patrick Simba yule si ameajiriwa kama mwanasheria pale. Hao wote ni waajiriwa. Engineer Hersi sijui ana pesa na nini, lakini Engineer Hersi yeye alikuwa anafanya kazi kama mkurugenzi wa masuala ya uwekezaji ndani ya klabu, ndani ya GSM. Kwa hiyo yeye anapacha na masuala yote ya uwekezaji, yani watu wa nje yeye ndo anadili nao. Leo ni rais wa klabu, lakini yule ni mwanachama Yanga kitambo, sisi tunamfahamu. Watu ambao tuko naenda viwanjani zamani tunamwonaga Hersi yupo, tena kipindi hicho anaendaga na mke wake kabisa uwanjani.
Kipindi hicho hana hata mtoto tunamuona na amevaa jezi za Yanga kipindi hicho. Sio kipindi cha kina Papisi Sibomana, kitambo. Kwa hiyo aache kuzungumzia masuala binafsi ya watu, akae kwenye hoja, kwa sababu kitu ambacho kitakuwa ni kibaya kwake, ataonekana na chuki na watu fulani. Yeye asitake kutrend kwenye kuzungumzia watu, azungumzie hoja zake za msingi ambazo zimemtengenezea heshima kwa wasomi na watu ambao pia hawafahamu sana elimu ya katiba ya Yanga, wanamheshimu kwenye zile hoja za msingi ambazo ziliongelewa mpaka mahakama ikawapa ushindi kwa upande wao na notice ikatoka kwa Yanga. Lakini masuala ya kuzungumzia masuala binafsi, huyu si yuko hivi, huyu aachane nao, atamshushia heshima, na hapo ndo ataanza kutawanya watu. Sasa atajua kumuona mzee Magoma, watakuwa wanatafsiri kama watu wanavyosema ana akili, lakini anatakiwa adili na masuala yake ambayo amemfanya watu wamfahamu. Lakini kusema huyu ni Ali Simba Simba na aache kubedha, si kumzungumzia mtu mapungufu yake, hivyo vitu aachane navyo. Yeye ni mtu ambaye ametengenezewa heshima Tanzania, amekuja kisomi kwenye huu mjadala ndio ameweza kumpeleka mjini, lakini nafikiri yeye pia kuhitaji mjini, ila notice kutoka ndio imepelekea vitu vyetu. Kwa hiyo adili na vile vitu vyake, aachane na mazingira ya kuzungumzia watu personality sijui na nini, aachane, sababu hao wote wapo pale kwenye kuitengeneza Young Africans iendelee kuwa bora.
Bwana fresh.
Asante sana.
Bwana, huyu ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini, BOIBOI Mkali, yeye ambaye ametupitisha kwenye kile anachokiona kwenye Simba, Yanga, lakini mambo mengine wakina mzee Magoma hayo, lakini pia amempa ushauri ni kitu gani cha kudili nacho bwana, asidili na mambo binafsi, ashikilia kwenye msimamo wake ule juu ya watu waielewe katiba ya Yanga. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Tafadhali endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunazokupostia kila wakati.